Yes, kwa majina mi naitwa Lucas Omayo Nyabuti, ni mzaliwa wa Kisii County, lakini nina huzuni mkubwa sana kulingana na kifo cha baba. Katika historia ndogo nikikumbuka wakati wa ndizi na chungwa, mimi nilikuanga youth leader wa Bonchari constituency. Ninakumbuka vizuri sana tukiandamana nao kutoka uwanja ndege wa Suneka Airstrip mpaka Kisii Town. So kutoka hiyo wakati mi nimekaa ni mfuasi wake sugu, but by now sijui niseme nini. Baba amelala, amelala. Mi naombea familia yake Mama Ida na familia yote kwa ujumla na Wakenya kwa ujumla katika wakati huu mgumu tunapoomboleza kiongozi wetu ambaye ametutoa parefu mpaka penye ametufikiza. Lakini la muhimu zaidi nitajivunia hata kama amelala ni kutuletea constitution mpya ambayo ni katiba yenye imetusaidia, ingawaje iko na shida kidogo kidogo, lakini penye alifikiza mi ninashukuru. Alale pahali pema pasipo na
Palipo na wema.
palipo na wema, lakini si peponi.
Asante. Haya, tuzungumze na mwingine haraka, tuambie jina na jinsi unavyohisi kuhusu kifo cha mzee Raila Odinga.
Kwa majina naitwa Job Mugodi kama Vice President wa Bunge la Wananchi hapa Nakuru County. Kitu yenye nitasema ya kwamba sisi tumeshtuka na tumeshangaa, lakini tumekubaliana na hali venye imetokea kwa kifo cha Raila Amolo Odinga. Kusema ukweli, sisi kama vijana tulikuwa tunajivunia Raila, maana yeye ndo alifanya mpaka tukajua haki zetu za kuandamana, na yeye ndo mtu mwenye alikuwa anasimama na anatuambia kitu na tunafanya. Raila hata kukufa kwake kumetushtua na tumekubaliana na hali, maana Mungu akipanga hakuna mtu mwenye anaweza pangua. Lakini tunaona siasa za Kenya zinaenda kuteka another, zitatake njia ingine, maana sasa venye tulikuwa tunadhania sio hivyo venye Mungu alikuwa anadhania. So tunaanza kuona after hii kifo ya Raila siasa ya Kenya itabadilika. Lakini tuko na rambirambi na hiyo familia ya Raila na jamii yote ya ODM, tunajua tuko na rambirambi. Mungu awasaidie sana.
Asante. Mzee, nitakushikia hii, kuja tu hapa karibu.
Okay.
Yes.
Kwa majina anaitwa William Koki, nilikuwa mwanachama na bunge la mwananchi hapa Nakuru. Ninasema pole kwa ndugu wetu na Kenya kwa jumla kumpoteza kiongozi wa upinzani ambao ametoa Wakenya mbali sana. Mimi mwenyewe binafsi, mzee ambaye amepumzika, ametuonyesha njia ambazo Wakenya tunaweza kupitia. Ametuletea katiba mpya, imefanya Wakenya tukijua kwamba ukitaka haki yako lazima urudi kwa barabara ndio upate haki yako. Kwa hivyo ninaombea tu familia ya mzee marehemu Raila Amolo Odinga pamoja na Wakenya kwa jumla na chama cha ODM, pole sana. Na sisi Wakenya, ombi langu tu tuungane pamoja, tuwe na amani na upendo wakati huu mgumu ambao ya kuomboleza mzee wetu kiongozi wa upinzani. Asanteni sana.
Asante. Kuja karibu, tuambie jina lako na wasia wako. Nitakushikia hii.
Kwa majina naitwa George Mola. Hapa tuko na huzuni mingi kabisa, kwa maana kifo cha Raila imetupiga sana, kwa maana Raila Amolo Odinga amesaidia hii nchi kwa upana na marefu, na yale jambo tungependa kuomba nchi mzima, watu wawe na amani, watu wawe na utulivu, na cha muhimu tukumbuke mahali Raila Amolo Odinga ametoa hii nchi. Tusianze siasa duni Kenya hii, kwa sababu tukianza siasa duni hatujui ni nini inaweza endelea. Mahali Raila alitufikisha na katiba ya Kenya, tusianze kucheza na mambo ya katiba ya Kenya. Tukianza kucheza na siasa mbaya, hii Kenya itaenda chini, na mtu asijaribu kuleta siasa mbaya Kenya. Juu ya hii mambo ya kifo ya Raila Amolo Odinga, sisi kama wananchi na wenye wa chama wa ODM tunasema tunataka amani na tunataka Kenya, nchi ya Kenya iwe na amani, wananchi wote wapate haki vile Raila Amolo Odinga alikuwa ameweka wananchi pamoja. Bila mambo hayo ndio najaribu kuwaeleza wananchi wote wa Kenya, tukiwa hapa Nakuru, mahali popote Kenya nzima, watu wapate amani. Amani ni kitu jambo la maana. Tusianze kucheza na mambo ya katiba kwa sababu ya Raila Amolo Odinga hayuko.
Tukifanya jambo kama hiyo, naona kama hii Kenya haiwezi kuwa Kenya tena. Hiyo ndio jambo naweza sema nikiwa hapa Nakuru, watu wazingatie yale mambo ya katiba ilikuwa inasema. Nimeona wana MP wengine wanaanza wanacheza cheza na hapa na siasa na hapa na pale kuhusu mambo ya hii katiba. Hiyo katiba yenye Raila Amolo Odinga alileta, watu wasicheze nayo.
Okay.
Kwa hayo tu kwa sasa hivi tukiwa hapa Nakuru. Asanteni.
Asante. Of course, we continue to receive views from Nakuru County residents regarding the death of Raila Amolo Odinga. You can tell us your name. Utuambie unavyosikia. Karibia hapa karibu.
Okay. Kwa majina naitwa John Ng'ang'a Kinyanjui. Mimi ni mkazi wa Nakuru, bunge ya mwananchi Manyatta. Kwa kwanza nawapee pole familia ya Raila Amolo Odinga kwa kutuacha. Umeacha tuko na huzuni sana. Jueni baba, ulikuwa baba wa taifa na tulikuwa tunakuheshimu, na tunaomba nchi mzima tukae na amani na tutulize mpaka time ya kufika ya kupumzisha mzee Raila Amolo Odinga. Kitu ya pili, mimi najivunia mzee Raila Amolo Odinga. Ametuachia katiba mpya, ametuachia mambo mingi kama freedom of speech ilipotiwa na Raila Amolo Odinga. So tunajivunia sana, lakini tunahuzunika na tunaomba wananchi wakae na amani.
Okay.
Yangu niko hayo tu.
Asante. Thank you very much. Of course, we'll try and get more views. I understand there's still some place. You can come to this other side. There's a place in Nakuru County where people have gathered to actually mourn Raila Odinga. We'll be heading there shortly, but very quickly, you can tell us your name and what you feel about the passing of Raila Odinga. Face that camera kindly.
Kwa majina naitwa Brian Ochieng, mkaji wa Shabab. Mimi nasema kama kijana mdogo kama Gen Z, nasema hata kifo ya Raila imetuacha na huzuni sana. Na sisi kama Wakenya na Afrika mzima, dunia mzima, Raila ni kiongozi. Hata si ma-Gen Z penye ametufikisha, ametuacha kama tuko na voice. Tunaweza ongea kila kitu katika nchi la Kenya. Mimi naweza sema baba pumzike kwa amani, vijana tukue na amani, tusivuruge, tusikosane na kila mtu. Baba rest in peace. Hata mimi ni fan wa baba, ukiangalia hapa hivi nyuma, baba forever.
Sure.
Baba ni baba.
Baba. Baba ni Baba. Of course, you understand the love for Raila Odinga was transgenerational, or it crossed generations in terms of how much they loved him. And right about now, I'm just about to engage an elderly lady, probably who knows much about the life and times of Raila Odinga. Karibu sana mama, tuambie jina lako na jinsi unavyosikia kuhusu kifo cha Raila Odinga.
Mimi naitwa Mary Cherono Kila kutoka Ndoinet, Kuresoi North. Mimi nalia sana, hata watu ya Kuresoi North analia sana, sababu Raila ni ya Raila ya mtu, ni ya watu, analeta amani, anasaidia Ruto, anasaidia tutam Ruto. Wai! Wai! Wai, Raila yetu, baba yetu, wakale wote masimu, hata wamama, Raila analeta amani. Raila analeta amani sana sana, baba yetu. Wai, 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 wai.
Asante. Asante.